INSPECTOR HAROUN Babu wa TMK 555 triple dollar. Tukio ambalo liko hapa leo, nimekuja kuwaharifu au kuwatambulisha rasmi kwamba tunafanya preview. Wimbo unaitwa Kuku Katoboa Tenga. Kwa nini Kuku Katoboa Tenga? Lakini sijatoa huu wimbo kwa ajili ya labda kushindana na mtu fulani. Ya Nature ni mdogo wangu. Of course Temba na Chege hatuna beef ya kihivyo. Mziki siku zote lazima uwe na challenge. Habari za usiku huu, habari za jioni ndugu waandishi wa habari. Karibuni sana location Shishi Food maeneo ya Sinza hapa mkabala na kituo cha Mabatini. Tukio ambalo liko hapa leo nimekuja kuwaharifu au kuwatambulisha rasmi kwamba tunafanya preview ya video ya wimbo wangu mpya wa Kuku Katoboa Tenga. Wimbo huu nimeamua kuutoa katika kipindi hichi, season hii, kwa ajili ya zawadi kwa mfano wangu ya mwaka mpya, lakini pia Christmas. Na kipindi hichi unajua ni kipindi cha likizo. Muda mrefu toka tumetoa ule wimbo ambao ulikuwa kama korabo tulofanya na mwenzangu Saa Juma Nature, ambao tulirudia Mzee wa Busara part 3, lakini ikiwa remix part 2. Yes. Kwa hiyo leo nimewaita waandishi wa habari, nimewaalika na baadhi ya ndugu na majamaa na marafiki fans kutoka sehemu zote za Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla, ambao wamepata bahati ya kufika hapa kupreview na kutoa maoni yao ya video yangu mpya. Wimbo unaitwa Kuku Katoboa Tenga. Kwa nini Kuku Katoboa Tenga? Wataenda kuona hapa, lakini kama kuna machache ya marekebisho kabla haujaenda hewani kwenye platform zote, na ndio maana nikafanya kama pati hii ya kuangalia hii video, kukaa na wadau, tukapata chakula cha jioni pamoja, pia wakatoa maoni yao. Ni muda mrefu hawajamuona INSPECTOR HAROUN na kazi mpya. Kwa hiyo we back again, Babu is back, Babu tena, na hii ni zawadi kwao. Ndugu waandishi wa habari, tutakwenda kuipreview hapo, tutaangalia kama mna maoni machache. Kama mnavyojua siku hizi tena lazima tuipitie kwanza before haijaenda kwenye platform zote, lakini baada ya kuipreview leo, kesho tunaamini kwamba tutaiachia kwenye platform zote za social network. Kwa hiyo itakuwa inapatikana, link itaanza kuachiwa kuanzia kesho, na watu wataendelea kupata burudani ya kutoka kwa INSPECTOR HAROUN Babu wa TMK 555 triple dollar. Karibuni ndugu waandishi, karibuni sana.
Sawa, Inspector, kabla ya kwenda kuiangalia video sasa, mimi nataka kuuliza jambo moja, Inspector.
Yes. Yeah.
Tumeona Nature, Temba na Chege wana TNC.
Yes.
Yes, TNC yao na wametoa ngoma tayari.
Yeah.
Labda mtu anaweza akajiuliza kwa sababu ni watu ambao wamefanya kazi nao kwa muda mrefu na wewe haupo TNC, inawezekana pia wewe ukatengeneza ukatoa ngoma hii kwa ajili ya kuja kuleta kwamba wenzao wameunda kundi lao, yeye ameamua kujitenga kivyake na yeye atengeneze ngoma zake kwa kama upinzani fulani hivi.
Yes. Ndio. Yeah.
Kwanza tuambie hicho, alafu tuambie kwa nini wewe haupo TNC. Ni vigezo gani vilikuwa vinachukuliwa?
Yes. Jambo la kwanza, hakukuwa na sababu au lazima mimi niwepo TNC. Yes, of course. Kwa sababu wenzangu kabla hapo walikuwa na crew inaitwa TMK Wanaume Family. So pengine hiyo project baada ya sisi kurudisha ile combination ya Juma Nature na Inspector, wao wakafikiria labda kufanya hiyo TNC. Kwa hiyo sio dhambi kuwepo kwa huo, naweza kusema kuwepo kwa mashindano ya kibiashara, yani tukiwa na competition ya kazi, na mimi ndo naitaka sana hiyo. Naitaka sana hiyo, lakini sijatoa huu wimbo kwa ajili ya labda kushindana na mtu fulani. Mimi nimetoa kazi kwa sababu na muda mrefu sijafanya kazi, watu wanahitaji na fan wangu wengi wanahitaji. Kila siku napata comments kwenye page yangu, Instagram, Facebook, Twitter, halikadhalika na sehemu zote nazokutana na wadau wangu kwenye migahawa kama hii nikitembea, bwana vipi kimya. Kwa hiyo hii nimetoa tu kama zawadi ya Christmas na New Year, lakini kama kutatokea competition ya kazi nahitaji sana, niko tayari.
Upo tayari? Sawa. Kuku katoboa tenga.
Yes.
Ni kama kuku fulani ambao walikamatwa kama hao wamepelekwa sokoni, yeye kajiongeza.
Yeah.
Siwezi kwenda kuwa kuku wa sikukuu bwana. Acha nichomoke zangu, unajua zile. Sasa hii inaniunganishia doti na hii TMK.
Yeah.
Wewe kwanza ushirikiano wako na Nature ukoje? Kwa sababu tayari umetoa.
Yeah, Nature ni mdogo wangu. Of course Temba na Chege Hatuna beef ya kihivyo, yani ni watu ambao tunakutana tunazungumza, lakini ikitokea kukawa na competition ya kazi au tukiwa tunashindana kwenye mashairi na kazi, it's okay, lakini hatuna ile beef ya kindakindaki kusema labda kuna kufichia na white na vitu kaa hizo.
Ila ipo.
Lakini nachoweza kukisema kwamba mziki siku zote lazima uwe na challenge. Huwezi kufanya mziki bila challenge. Na mimi ni kama baba wa TMK, wenyewe wananiita babu wa TMK. Mahusiano yetu ni mazuri tu, lakini ikitokea kwenye jukwaa tunaonyeshana kazi vizuri tu. Kuku katoboa tenga utaenda kuiona na utapata maana yake vizuri zaidi, lakini naamini sio kwamba jembe au dongo ambalo limeenda kumgusa mtu. Ni wimbo wa burudani, wimbo unaosemea kwamba kuna kijana fulani alikuwa kwenye mabano, sasa amechoropoka, ameenda kufanya jambo ambalo limemfanya apate manufaa. Hivyo.
Okay, TMK hatuioni tena kwa hiyo.
Yes, TMK ipo kwa sababu members wa TMK wapo, na mimi sijawahi kuwa kwenye crew la wanaume TMK family, lakini nilishawahi kuwa members wa TMK wanaume halisi. Mimi na clique yangu ya Gangwe Mob ambayo imewalea watu wote. Kwa hiyo Kola Warumendago inaitwa. So ili kuinua Temeke, nadhani kila mmoja akifanya kazi kwa juhudi zake, kwa upande wake italeta chachu zaidi ya kuleta matumaini ya kurudisha Temeke style, kwa sababu imekuwa maneno yamekuwa mengi chini ya jua, oh, Temeke style na kufa, watu wanaondoka, tuoni mkipika watu wapya na vitu kaa hizo. So hii competition nadhani inaenda kuinua TMK.
Sawa, mimi nimalize na swali langu. Juzi tulikuona Mwijaku kama kakurudisha. Kwa sababu kulikuwa kuna project fulani inaendelea kati ya wewe na Mwijaku. Hatujajua imefikia wapi. Ilikuwa ni nini na kwa nini haijawa endelevu? Ilikuwa, I think ilikuwa ni ile na Nature, eh? Project na Nature.
Mwijaku hajanirudisha. Mwijaku alikuwa msemaji wa hiyo project.
Ah, okay.
Of course, ilonirudisha ni kazi yangu, kwa sababu kazi ilikuwa nzuri, watu waliipokea ikaenda, lakini yeye alikuwa kama msemaji katika hiyo project.
Ilikuwa
Kwa hiyo siwezi kusema kwa 100% yeye ndo amenirudisha.
Kwa hawezi kuwa msemaji huko.
Anaweza pia, anakaribishwa na ni mtu ambaye tunafanya naye kazi kwa karibu zaidi. Kwa hiyo hatuna ubaya naye. Unajua mimi sifungamani na upande wote, wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo mimi mtu yeyote rafiki yangu nafanya naye kazi, ikitokea ana nafasi tunafanya, ikitokea mtu hana nafasi tunatafuta mtu mwingine ambaye anaweza akasimama kwenye hiyo project na akaiendeleza ikasogea zaidi.
Tuliona ile ngoma yako na Nature, Mzee wa Busara, ilivyorudiwa.
Yes. Yeah.
Of course watu walipokea kwa kubwa sana, na pengine mashabiki walitamani kuona mkiandaa kazi mpya sasa, kwa sababu tayari ile combo ilikuwa ni nzito kati yako na Nature.
Ndio. Project ikiendelea. Yeah.
So baada ya Mzee wa Busara video ile kutoka na kazi kwenda viral, ikawa kimya, ndio leo una
Yeah. Yeah. Yes, mziki unajua mziki ni business. Kwa hiyo na siku zote huwezi kumzuia mtu. Tunaona hata nyinyi waandishi unatoka hapo unaenda sehemu nyingine, wachezaji wanatoka hapo wanaenda sehemu nyingine. Wakati project hii anaisimamia Joseph Mwika Begaza ambaye ni mdogo wangu ambaye yeye amewekeza kwenye ile project ya Sanecha na Inspector Harun. Kukatokea mdau mwingine alikuwa na plani pia ya kuirudisha TMK. Kwa hiyo sisi tukaona sio dhambi, nikamwambia, niliongea naye tu Juma mdogo wangu wazee, kama mdogo wangu bwana, kama unaona ni biashara ambayo itakuingizia kipato, sisi tunaweza tukastop ukaendelea na hiyo project, lakini mimi huku nyuma nitakuwa naendelea, kwa sababu ile ilikuwa ni inaenda kutengenezwa EP ya singles kadhaa ambazo zilitarajiwa kutoka. So ile project ilipoingilia kati ikasimamisha ile kazi ya project ya Juma Nature na Inspector, lakini haikuzuia Inspector Harun kama Inspector Harun Babu kuendelea na project za kufanya kazi za music, kwa sababu yeye ametoka nje ya hiyo project ambayo tulitakiwa kufanya. Baadaye alivyomaliza ile project akarudi akasema anataka tuendelee, tukampa baraka zote, na mdogo wangu bosi wangu Gaza Madini akabariki akasema here we go, unaweza ukarudi. Lakini wakati anaondoka aliacha hii project tayari inaendelea ya Inspector Harun as a solo project. So hatuwezi kustop hii kwa sababu mwenzetu kidogo amekaa pembeni, sisi tuache kufanya kazi. Sisi tukaendelea kufanya kazi, lakini amerudi, tunawaahidi kuendeleza tena ile project ya Juma Nature na Inspector. Lakini pia ndani yake kuna project ya Gangwe Mob. So Gaza, watu ambao hawamjui Gaza, Gaza ni mtoto wa TMK, sio? Gaza ni mtu wa Chang'ombe, ni mtoto wa Temeke, ni mtu ambaye yeye ana feel vipaji, anaona kwa nini Temeke haipo, kwa nini nisirudishe hawa wenzangu, hichi kidogo nilichokuwa nacho Ingawa mimi ni mtumishi wa serikali, lakini nitagawana na ndugu zangu. Yeye anataka kuona siku moja Juma Nature yuko pale, Inspector na wengine wa TMK. So ukiachana na project ya Inspector Haroun na Juma Nature, pia ana project nyingine anaibeba mkononi kwake ya kurudisha Gangwe Mob. Kwa hiyo Gangwe is back, Gangwe tena pia.
Bila wasiwasi, hakuna ukakasi, kimbilia mwendo kasi. Tunagonga emoja kutoka Uganda, African food, Bongo Bamia dereva Brenda.
Ni season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi 20% pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD na kadhalika. Na hatuishii hapo, ukinunua laptop kwetu tutakupatia begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Aggrey. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu 100%. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram net laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.